Nini mmeacha kufanya ile tamasha Dar es Salaam? Kwa sababu maudhui yake yanaweza ikafanyika popote kwa mpaka mkaja kulifanyia hapa Dodoma.
Bado kwa sababu linaitwa Karibu Dodoma Festival na Dodoma ni makao makuu ya nchi, ni capital city ambayo inatakiwa iwe na activities na matukio makubwa yanayoweza kutangaza Dodoma. Huwezi ukafanya matukio makubwa ya kutangaza makao makuu ya nchi nje ya mkoa wenyewe, ukasema ufanyie Dar es Salaam. Kwa hiyo bado maudhui yake yanatakiwa kufanyikia Dodoma ili kutangaza mkoa, kuweka katika maeneo mazuri ya uwekezaji, watu wakaribia, kwa sababu ni mkoa ambao ni mgeni kwa Tanzania, kwa maana ya kwamba umekuwa makao makuu juzi juzi. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuleta hapa Dodoma.
Timing ya tamasha hili inaonekana kama ni la kisiasa. Hebu watoe wasiwasi watu.
Hapana, sio timing, yani hili tamasha sio la kisiasa, lakini maudhui yake yamempongeza utashi wa mwanasiasa. Utashi wa mwanasiasa kwa maana ya kwamba utashi wake ndio umefanya makao makuu yakahamia Dodoma. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba ni tamasha ambalo kwa mwaka huu linapongeza utashi huo kwa kufanya Dodoma kuwa makao makuu na kuijenga na kuendelea kuijenga. Hii itasaidia kuendelea kumtia moyo, kumtia nguvu huyo aliyekuja na utashi huo Dr. John Pombe Magufuli, ili afanye makubwa mengi zaidi kama atakuwa amepata nafasi.
Tamasha hili naona limekusanya walemavu wengi sana. Nini siri ya hiyo kitu?
Kwa kweli mwaka huu walemavu wamehamasika sana juu ya mambo makubwa yaliyofanyika katika kundi lao. You can't imagine kwamba ni kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais au serikali inabeba walemavu 11 wana michezo kwenda kushiriki kombe la Afrika na mwisho wa siku wanafuzu kombe la dunia. Ni jambo ambalo halijawahi kufanyika. Kwa mara ya kwanza katika utawala walemavu wanapewa portion fulani ya kushiriki uchumi kwa maana ya 2%. Haijawahi kufanyika. Kwa mara ya kwanza walemavu wanapewa portion ya siasa kwa maana ya kwamba kupitia jumuiya ya watu wenye ulemavu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na wao wanaanza kushiriki siasa. Kwa hiyo imehamasika sana. Yes.
Swali la mwisho la kizushi.
Ndio.
Unadhani umefika wakati walemavu sasa wao wana kundi lao maalum la kupata wabunge, sio kutokea kwenye vyama vya kisiasa?
Hilo sio swali la kuzushi, hilo ni swali la msingi. Nikwambie tu, wanasema duniani nothing for us without us. Yani hakuna kinachotuhusu sisi bila sisi. Alafu inasema lingine kwamba no one should left behind, hakuna anayetakiwa kuachwa nyuma. Sasa katika siasa kuna huo mtindo ambao unaonekana tunaachwa nyuma, tunafanyiwa mambo yetu sisi bila sisi wenyewe. Kwa mfano, wabunge ambao wanaenda kutetea masuala ya walemavu wanachaguliwa na watu wasio na ulemavu. Sasa huyo mbunge ambaye amechaguliwa na watu wasio na ulemavu anawezaje kutetea masuala ya walemavu? Anawezaje kuwajibika kwa watu wenye ulemavu? Ni wakati umefika kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu wana mahitaji tofauti, kama ilivyoundwa jumuiya ya watu ya wanawake. Maana walikuwa na mahitaji tofauti na vijana, walikuwa na mahitaji tofauti na wazazi. Sisi watu wenye ulemavu katika hizo jumuiya tatu zote hatufiti, hatuwezi kubebeka, hatuwezi kushiriki. Ndio maana unaona tupo nyuma. Sasa ni wakati umefika, wala sio la kizushi, ni wakati umefika Chama cha Mapinduzi kianze kuonyesha dira, kianze kuonyesha njia ili wengine wafuate.
Kwa nini umetaja Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kimeonyesha utashi wa kuendeleza jamii ya watu wenye ulemavu. Yaani ukiangalia Dr. Magufuli amechagua wakurugenzi, amechagua wakuu wa mikoa, amechagua wabunge, amechagua mawaziri, watu wenye ulemavu. Nikikupa chama cha upinzani kwa mfano cha Chadema, kilikuwa na mbunge mmoja mwenye ulemavu. Alivyofariki kiti chake kikachukuliwa na mtu asiye na ulemavu. Miaka 4 hawakuwa na uwakilishi kwenye bunge, lakini kwa Chama cha Mapinduzi tumekuwa na wawakilishi wa bunge hawa watatu.
Sisi tuseme tunashukuru, kiukweli tunashukuru serikali yetu imetuwekea mazingira mazuri kwa sisi watu wenye ulemavu kwa kuweza kupiga kura. Kwanza kabisa huwa sisi hatukai foleni, tunamshukuru Mungu tukifika sehemu ya tukio sisi tunakuwa namba moja. Hata ukikuta watu 200 utapishwa, utapiga kura yako vizuri, then utaondoka. Kwa hiyo niseme tu ni washauri pia na wenzangu ambao wa jamii yangu wajitokeze kwa wingi kupiga kura ili tuweze kulisukuma ili gurudumu lilobakia.
Sasa masuala ya uchaguzi mara nyingi yanakuwa na changamoto za ukosefu wa utulivu.
Na waathirika wakubwa wa kwanza kabisa wanakuwa ni watoto, naweza nikasema wanafuatia walemavu na wanawake. Nini rai yako kwa wanasiasa wote ambao wanashiriki uchaguzi huu katika swala zima la kutunza amani?
Mimi naweza kusema hivi, kama kuna watu ambao wanaamini wanataka kutengeneza machafuko ya nchi hii au kutengeneza machafuko aina yoyote, tunaomba yasiwezekane, kwa sababu sisi nchi yetu ni ya amani. Sisi tuna amani kubwa na tumetengenezewa hii amani ili tuweze kufanya uchaguzi wetu kwa amani kabisa. Kwa hiyo naomba kama kuna watu ambao wanategemea kufanya jambo lolote ambalo aidha inataka kuchafua, kufanya machafuko, kiukweli naombea waweze kushindwa kabisa, na kama serikali itakuwa iko nani, waweze hata kukamatwa kabisa, kuwekwa ndani ili tuweze kufanya uchaguzi wetu wa amani. Na kwa nini wafanye fujo? Kama kweli unajiamini na kama unaamini kabisa unataka kuja kuwasaidia Watanzania, kwa nini utengeneze fujo ya kuwaumiza Watanzania? Ina maana utakuwa wewe sio Mtanzania. Kwa hiyo tuseme kwamba serikali iweze kuwaangalia watu, na naamini kwa serikali yetu hii hakuna anaweza kufanya fujo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaomba fujo isitokee ili tuweze kupiga kura. Unapofanya fujo, amini unaumiza watu karibuni watatu. Unamuumiza mama, unamuumiza mtoto, unamuumiza mtu mwenye ulemavu. Mimi siwezi kukimbia, mimi siwezi kufanya chochote. Mama hawezi kukimbia akamwacha mtoto. Kwa hiyo ukifanya fujo, ina maana tayari ukishatengeneza hiyo, ina maana umekuja kuwaumiza watu watatu. Au watu watatu, amini inawezekana hata kwenye familia yako wapo. Kwa hiyo tunaomba kama kuna watu ambao wanategemea kufanya fujo waweze kushindwa.
Kwa majina anaitwa Pili Bilahi, ni katibu wa watu wenye ulemavu wilaya ya Ubungo. Pia nimesimama hapa kama mwakilishi wa wanawake wenye ulemavu.
Mmetoka Dar es Salaam. Dar es Salaam kubwa, ina vitu vingi, ina kila kitu. Kwa nini uko Dodoma leo?
Asante. Niko Dodoma hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa namna alivyoweza kutusaidia hasa sisi wanawake wenye ulemavu kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kwanza kabisa ameweza kutupa mikopo ya 2%. Mikopo ya 2% imeweza kutusaidia. Tumeweza kufanya shughuli zetu sisi wenyewe, tumeweza kupata bajaji, wanawake tumeweza kuendesha bajaji zetu, watoto wetu wameweza kwenda shule, tumeweza kuwahudumia wenyewe, na vile vile tumeweza kujitambua sisi wenyewe na kupata ujasiri wa kufanya maamuzi yetu kwa sababu tuna pesa zetu.
Tunaelekea kwenda kupiga kura. Uchaguzi una mambo mawili. Unasema uchaguzi unatakiwa kuwa na uhuru, haki pamoja na amani. Lakini wengi wanalifikiria neno amani. Na amani inapotoweka, watu wa kwanza kuathirika tunasema wanakuwa watoto. Lakini kuna wanawake, lakini kuna mtu anasaulika hapa, mlemavu. Je, una rai gani kwa wanasiasa hasa tunapoenda kupiga kura kipindi hichi?
Rai yangu kubwa kwa wanasiasa wa vyama vyote ni kuwaomba kwamba tuendelee kudumisha amani, kwa sababu amani ni kitu cha msingi na ni kitu muhimu katika nchi yetu ya Tanzania. Nchi ikipata dhuluma yoyote au amani ikitoweka, kwa kweli sisi wanawake wenye ulemavu pamoja na watoto wetu tutapata athari kubwa, maana hatuwezi kukimbia, hatuwezi kubeba mtoto kakimbia naye. Kwa hiyo sisi ndio wa kwanza kuweza kupata madhara makubwa au kupoteza uhai wetu. Ila amani, ndio maana tunaenda kuwaomba vyama vya siasa viendelee kudumisha amani kama rais wetu anavyoendelea kuipigania amani ya nchi hii. Leo tumetoka Dar es Salaam tuko hapa ni kwa sababu nchi yetu ina amani, na wanawake wenzangu wenye ulemavu wengine wameweza kutoka mikoa mbalimbali, Arusha, Kigoma, Mara, Singida, wako hapa ni kwa sababu ya nchi yetu ina amani na wamekuwa huru, wameweza kujitambua na kupata nguvu ya kuweza kusogea mahali hapa. Kwa hiyo amani ni kitu cha msingi sana katika zoezi letu la upigaji wa kura. Na vile vile napenda kuwaasa wanawake wenzangu, kina mama wenzangu, tujitokeze kwenda kupiga kura kwa sababu kura ni haki yetu. Kura ni haki ya kila Mtanzania. Na wanawake wenzangu wenye ulemavu na wahamasisha tena, japo nishafanya zoezi la kuhamasisha kabla ya hapo kuja hapa leo, naendelea kuhamasisha tena waendelee kudumisha kuja kupiga kura tarehe 28, wasisahau, kwa sababu ni haki yetu na ni haki ya kila mwanamke kuja kupiga kura.
Mzee, habari yako?
Njema.
Nilikuwa napenda kufahamu majina yako kwanza.
Naitwa John Paul Mlabu.
Sawa, tuko siku chache kwenda kupiga kura. Sawa. Je, tume ya uchaguzi toka tumeanza mchakato huu mpaka kufika hapa, wameweka mazingira gani? Wameweka mazingira gani ya nyinyi watu wenye ulemavu kushiriki kwenye uchaguzi huu, kwenye kampeni pamoja na uchaguzi?
Kiukweli kwa maeneo ya tangu kuzinduliwa kwa kampeni za uchaguzi kwa vyama vya siasa, mazingira kwa wastani Hayakuwa mazuri hasa kwenye maeneo ya kuomba kura kwa wananchi, na hayakuwa mazuri katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, eneo husika la mkutano wa kampeni unakofanyika, na eneo la pili ni kwa ukalimani kwa watu wenye ulemavu wa viziwi ambao wanahitaji kuwa mkalimani. Hii tume itakiwa kutoa sharti kwa vyama vya siasa kwamba chama chochote cha siasa kitakachopokea ratiba ya kampeni zake ili iende kwenye mkutano wa kampeni inapaswa kuzingatia A, B, C, D kwa ajili ya watu wenye ulemavu ili ipate kura za kutosha kwa makundi yote ya wapiga kura. Kwa hali hiyo, mimi siwezi kuzungumza labda tume kosa lake kubwa labda haikuvielekeza vyama na haikupa masharti magumu ili waweze kuzingatia mahitaji yetu kwa upande wa watu wenye ulemavu. Lakini kwa upande wa tume tunashukuru kwamba imeweza kutoa elimu ya kutosha, imeweza kuzingatia mahitaji yetu wakati wa kupiga kura, imeweza kuzingatia hata makundi ya watu wenye ulemavu ambao wasioona, na karatasi za mwaka huu zitakuwa zimejumuisha mtu mwenye ulemavu asiyeona atapiga kura mwenyewe, ili mradi awe anajua kusoma zile nukta nundu. Kama hajui kusoma nukta nundu na huku ana ulemavu wa kutokuona, hiyo ni changamoto nyingine. Lakini wote ambao wamesoma masomo yale ya nukta nundu watapiga kura kwa kujitegemea.